Mtazamaji wa TBC1, ni misa takatifu, ibada fupi ambayo inafanyika katika parokia Mtakatifu Petro katika kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa TBC2, mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na msikilizaji wa TBC Taifa, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika parokia ya Mtakatifu Petro. Kama kwanza ndio umejiunga nasi, ikiwa ni baada ya kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hapa ndipo alipokuwa akisali mara nyingi akiwa hapa
Wapendwa, tuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu.
jijini Dar es Salaam.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, Uliyetutayarishia makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, sikiliza sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako John Pombe Joseph Magufuli. Tunakuomba pia uwatazame hao watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi tusikilize neno la Mungu.
Somo la kitabu cha pili cha Wamakabayo. Yuda, kiongozi cha Wayahudi, alichanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vyema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Bwana